Vipi mpenzi mtazamaji wetu wa HMG TV, bwana, mimi naitwa Shelomare, ukipenda unaweza kaniita Runtown. Sema kimeumana, kimeumana sa. Bwana, siku ya leo kumechangamka kinoma. Bwana, mtandao wa Instagram umechangamka kutokana na kile ambacho kinaendelea. Naamini labda na wewe kwenye kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii umeshajionea baadhi ya mambo. Bwana, leo ni kumoto kabisa yani. Siku ya leo tulipoamka tulikutana na story ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao hasa kuhusiana na manager wa Diamond Platnumz Babu Tale kumposti Dogo Fund na kudai kwamba yupo tayari kumsaidia Dogo Fund na anataka Dogo Fund awepo kwenye Wasafi Festival na pia atamsaidia kwenye masuala ya kuingia studio na kuandaa video pia. Lakini bwana, ukiachana na hilo, bwana, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwachambua sana wasanii wa hapa USA, ambaye bwana huyu sio mwingine, huyu ni Nelly wangu. Jamaa anaitwa Nelly wangu. Bwana, huyu ni mmoja kati ya watu ambao watu wengi wanamfahamu jamaa. Amekuwa akiwachambua wasanii wa hapa USA sana kwa Biblia kinoma zaidi kuhusiana na mambo ya mziki zaidi. Ukiangalia naye pia aliweza kuposti kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii hasa kumhusu Fund na kusema kwamba wasanii wa USA wanafaa kufanya nini? Kujifunza kutokana na Dogo Fund. Eti kwamba wasanii wa USA wanamuonea wivu Dogo Fund na kudai kwamba sijui viewers wake ni feki, ananunua sijui na nini. Jamaa amekuwa akiwashutumu hivyo wasanii wa USA kwamba wanamuonea wivu Dogo Fund. Lakini bwana, kitu hicho kijafurahisha wengi zaidi kuona namna ambavyo jamaa amekuwa akiwachamba. Na hiyo sio mara ya kwanza wala ya pili amekuwa akisema hivyo, hasa kunapotokea nyimbo fulani hivi kutokea huko Afrika ambayo imekuwa ikitrend. Hasa zaidi wakina zile nyimbo za asili asili ambazo zimekuwa zikiimbwa huko Kongo pamoja na kambini. Jamaa amekuwa akiposti hao watu alafu anasema kwamba wasanii wa USA wanafaa kujifunza kitu bwana. Na watu wamekuwa wakimnyamazia, lakini bwana, siku ya leo bwana watu wamesema bwana, hapana. No, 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 tumechoka, tumechoka. Akasema bwana, tumechoka bwana, umezidi, umezidi bwana. Mmoja kati ya watu ambao bwana ni kama vile kimewafika hapa kooni bwana. Kuna vitu vingine unaweza kuvumilia, lakini hebu imagine ukiwa mmoja kati ya hao wasanii ambao wanaambiwa kwamba wanamuonea wivu Dogo Fund, lazima ungeona hapana, hii imenishinda. Na mmoja kati ya watu ambao wameshindwa kuvumilia ni pamoja na mmoja kati ya wasanii hao ni bwana Shiro Brown. Huyu ni msanii kutokea hapa USA. Ameandika maneno fulani hapa ambaye yanasomeka hivi: Nelly wangu kaka, wewe ni mtu mwenye nia nzuri kwa wasanii, ila itapendeza japo unapowapumzisha wasanii wa USA, maana umekuwa ukiwasakama na sio kuwashauri tena. Mziki una vingi, mziki una vingi huu. Mziki una vingi huu, na haimaanishi kila wimbo utakaotoa basi utahiti na kupokelewa vizuri. Kila mmoja ana wakati wake, isiwe sababu ya mmoja kupenya ndo wengine waonekane hawafanyi cha maana. Huyo ni dogo wetu na tunamsapoti kwa njia tofauti, sio mpaka tuweke hadharani michango yetu kwake. Kikubwa ni kuomba kurekebisha kauli sometime bro. Bwana, huyu alikuwa ni Shiro Brown. Ameweza kumchana Nelly wangu hapo na kumwambia kwamba bro, wapumzishe wasanii wa USA, unawasema sana kila kukicha bro. Jaribu hata angalau kuongea mazuri, wapumzishe basi. Na mmoja anapofanikiwa sio kwamba wale wengine hawafanyi vizuri. Kila mtu ana muda wake, hivyo ndio kisa amemwambia. Lakini pia bwana, msanii mwingine ambaye hakufurahishwa, afurahishwi na kauli zake za Nelly wangu ni pamoja na Jacob. Huyu ni msanii wa gospel, Jacob Ezra. Kama unakumbuka kwamba Jacob alikuwa mmoja kati ya wasanii ambao kwa hapa kwa wale wa vijana kutokea Afrika ambao walifika hapa na kuanza mziki, basi alikuwa mmoja wao, na aliwahi kuwa kwenye collab, aliwahi kufanya collab na kina Martin Classic. Alikuwa mmoja wao, wakaimba nyimbo yao fulani hivi. Bwana, Na yeye pia bwana Jacob Ezra kupitia mtandao wake wa Instagram kwenye Insta story yake ameweza kufunguka mengi na kusema haya hapa na kwenda kukusomea. Anasema hivi, okay. Naona jinsi vijana wanafanya kazi nzuri kama mtumishi wa Mungu na kijana katika jamii yetu, na nimetokea kwenye mziki. Ningependa nikushauri Nelly wangu, nia yako ni njema kuhusu wasanii, ila staili yako mbaya ya kuwasaidia wewe ndio naharibu. Mziki wa USA kutwa unawasema vibaya na kuwashindanisha na wale wa nchi zingine, kitu ambacho hakiwezekani. Maana yake hapo alisema kwamba ni kama vile wanamziki wa USA kutwa unawasema vibaya. Yes, kama hivyo. Anaendelea kusema kwamba kosa la kwanza, ukitaka kuwainua wasanii USA, acha kuposti wasanii wa nje ya USA wala hata kuwazungumzia kwa lolote. Jifanye kama hauoni, dili na wasanii wa USA tu, na kuhakikishia baada ya miezi 3 au na wasifu watapotea na USA itakuwa juu. Tatizo wewe ndio unaowapa kichwa. Tatizo wewe ndio unaowapa kichwa. Namba 2, usiwashindanishe wasanii maana capacity zao ndogo. Wewe support tu bila kuwalinganisha. Namba 3, sio lazima uwasapoti kwa kusema mabaya yao. Achana na udhaifu wao, sema mema yao tu. Namba 4, sio lazima utoe sapoti kwa kila mtu. Tafuteni watu wenye fadhili, dili nao tu, after 1 year utaniambia. Namba 4, okay. Msanii ni nidhamu, kuheshimu wazazi, watu wote, kuomba Mungu akubariki katika kazi yako. Jeuri na kiburi, pombe, sigara kwa wasanii ni ujinga. Msanii mwenye hizo tabia hafai kupewa sapoti. Martin Classic ni msanii mzuri na anajua, anajituma na bado ana nidhamu. Hebu toweni sapoti kwake na sisi tupate wawakilishi. Sio lazima kila anayetoa nyimbo au kujiheshimisha mambo ya hovyo mnaposti. Kuweni na smart. Asante kwa usomaji, ila usisahau dunia tunapita, hivyo na kukumbusha umrudie Mungu wako, siku inakuja utalala peke yako kaburini. Tafuta, tafakari, chukua hatua. Naam, haya yalikuwa ni maneno ya kwake bwana Jacob Ezra. Huyu ni gospel artist. Kama nilivyokuambia zamani alikuwa msanii wa kawaida tu wa muziki wa R&B, lakini sasa hivi alimgeukia Mungu na anafanya mambo ya gospel. Lakini pia bwana ni kama anaendelea kuwasupport vijana wenza, anaendelea kuwasupport vijana kutokea Afrika na anaendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea. Sasa ukiangalia hapo juu amesema kwamba akiwa kama mmoja kati ya watu waliotoka kwenye muziki na kwenye jamii yetu, hivyo bado anaendelea kuwafuatilia vijana. Bwana, huo ulikuwa ni ushauri wake, akimwambia Nelly wangu kwamba asiwe tu wakiwazungumzia vibaya kila siku, akijiona kwamba anawasupport kumbe anaharibu. Kwa hiyo alifaa kutoa ushauri mzuri na namna gani ya kuwasupport, lakini sio kuongea mabaya yao kila wakati. Huo ndo ushauri wake kwa Nelly wangu. Nataka nione kila ambacho reaction ya Nelly wangu imekuwa hipi baada ya kile ambacho bwana Ezra alichoandika hapa. Naam. Yeye kama nilivyokuambia bwana, siku ya leo ni kubaya, ni kumoto, mambo ni mengi siku ya leo. Bwana, Nelly wangu bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia ameamua kumjibu bwana Jacob Ezra. Ameandika haya: bahati nzuri leo nina muda, kwa hiyo nitajitahidi kila hoja na ninapenda kubishana kwa hoja kama hivi na sio matusi au kejeli. Mtumishi Jacob Ezra, maybe kwa sababu ushachoka kwenye industry, so huwezi kuelewa ni nini kinaendelea sasa hivi. Mimi kwanza sio mtu wa kutoa support sana kwa wasanii nje ya USA. Wasanii wa kambini kama Nyago, Folo, P-Boy, Kizboy, Emoda, mimi nimekuta wameenda. Gari lishawaka muda sana.
Anamaanisha kwamba aliwakuta tayari wako vizuri kimziki zaidi. Okay, ameendelea kusema hivi: bro, shida ya hao wasanii unaowatetea hawajui wanaimba nini, tena wanaimbia nani. Najaribu kuwaonesha njia wapi wapite, pale wanapopita wenzao wanakufikia watu wanaoishi nao. Leo hii ni aibu kubwa sana kuona dada yako, mama yako, wadogo zako wanamjua Folo, Nyago, P-Boy na wengine, wanazijua nyimbo zao kuliko wanavyojua za wewe kaka yao. Ni aibu kubwa sana kwenye sherehe za ndugu zako, mama yako, dada zako, wanaenda kwa DJ na kurequest wimbo wa Sadi Baba, Belamia Muka au Bernard Barua upigwe kwenye sherehe yenu, na wewe ni msanii na upo pale. Ni aibu sana dada yako ajifungue kwenye sherehe yake ya uzazi, zipigwe nyimbo za akina Bella Mia tu, na wewe ni msanii. Basi uwa nawaonyesha mbona mnaenda mbali sana. Njia hii hapa tupite hapa. Bwana. Huu ni ujumbe kutoka kwake Bwana Nelly Wangu, mmoja kati ya wachambuzi na watu wanaokosoa mziki wa hapa USA. Jamaa kakomaa kweli kweli, hataki kusikia chochote kabisa. Bwana, ujumbe wake huwa Nelly Wangu anadai kwamba kila ambacho watu wanaona si kwamba yeye anajaribu kuwaponda wasanii, bali anajaribu tu kuwaonyesha ni nini wanafaa kufanya, ni njia ipi nzuri ya kwao kupita. Na pale wanapoimba hawafai kuimba tu nyimbo kwa sababu ni kuimba, bali wanafaa kuimba wakikumbuka wanamwimbia nani na wanaimba na nyimbo gani zinazofaa kuimbwa. Hivyo ndio gisi Nelly Wangu anavyomaanisha zaidi. Na fikira amemjibu Bwana Jacob Ezra kutokana na ujumbe wake ambao alikuwa ameandika kuhusiana na kile ambacho kinaendelea bwana, kutokana na kile ambacho Nelly Wangu amekuwa akidai kuhusiana na wasanii wa USA kuwa hawajui kuimba na wanaimba imba tu ovyo ovyo. Ni kubaya. Vipi mtazamaji wetu wa HMG TV, una maoni yapi kuhusu kile kinachoendelea zaidi kwenye mtandao wa kijamii? So, shusha comment yako hapo chini, na pia usisahau kusubscribe, like na kushare na wengine. See you next time.